Yes, mambo vipi mwanamichezo, macho na masikio yapo AFCON wakitazama namna gani makundi yanakwenda kutamatika. Tayari wenyeji Ivory Coast wakiwa wameaga mashindano, Ghana wakiwa wameaga mashindano, Guinea Bissau wakiwa tayari wameanza safari ya kurejea makwao. Sasa taarifa kutoka AVIC Town Kigamboni, Young Africa ambao wamekita kambi yao ya maandalizi ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mechi mbili zilizosalia ili kuweza kufuzu kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kumbuka, wananchi wanalo teka jipya shambuliaji ambalo anakuja kuchukua nafasi ya Hafiz Wontah Konkoni ambaye ameshindwa kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ndani ya Young Africa. Wananchi hii leo wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dar City, mchezo ambao umefanyika majira ya asubuhi katika uwanja wa AVIC Town Kigamboni, wananchi wakiendelea kujifua na kuangalia namna gani wanaweza kuwafanya wachezaji waendelee kuwa fiti zaidi ili wale ambao wameitwa kwenye timu za taifa watakaporejea basi wawakute tayari na wenyewe fitness level iko juu ili waweze kuendana na mfumo mara moja. Young Africa wamecheza mchezo huu wa kirafiki wa kujipima nguvu namna gani wawe wamejiweka fiti kwa mazoezi ambayo wameyafanya takribani wiki nzima chini ya Miguel Gamondi. Kikosi cha Yanga ambacho kimeanza hii leo ni Abutwalib Mshery, Kibwana Shomari, kushoto Joyce Lomalisa, katikati akacheza Gift Fred na Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Khalid Aucho, Max Nzengeli pembeni, Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Dennis Nkane. Hiyo ni ilikuwa ni first 11 ya kikosi ambacho kimecheza mchezo wa kirafiki na kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Magoli ya Afrika yakifungwa na Clement Mzize, Dennis Nkane na Maxi Mpia Nzengeli. Young Africa wanazidi kujikita, wanazidi kutengeneza fitness level kwa wachezaji wao, lakini pia wanazidi kujiandaa na kujiweka vizuri zaidi kwa ajili ya michuano inayofuata hapo mbeleni. Hakika wanautaka ubingwa wa ligi kuu kwa mara nyingine tena, lakini pia wanataka kuandika historia ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maandalizi haya chini ya Miguel Gamondi, tunaiona wapi Young Africa ambayo ina hasira kweli kweli, Yanga ambayo inautafuta ubingwa, na wakati wowote kuanzia sasa nyota teka jipya Joseph Guede Gnadou anatua Tanzania kwa ajili ya kujiunga rasmi na kikosi cha Young Africa pale AVIC Town kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu ya Tanzania bara.